Maji ni muhimu kwa viumbe vyote duniani. Bila maji hakuna uhai. Aidha, maji ni muhimu kwa maeneo ya kiuchumi na kijamii. Kiwango cha maendeleo ya jamii yoyote kinategemea kuwepo kwa maji ya kutosha na yenye ubora unaotakiwa. Katika hali yake ya asili, maji ni sehemu ya mazingira ambapo wingi na ubora wake ndio unaosaidia katika kuamua jinsi gani maji yatakavyotumika. Upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na usafi wa mazingira ni muhimu katika kulinda afya za wananchi. Katika kutambua umuhimu na thamani ya maji katika maisha ya binadamu na uchumi wa dunia kwa ujumla, mwaka 1993 Umoja wa Mataifa UN kupitia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira na maendeleo lilipitisha azimio rasmi la kuadhimisha siku ya maji duniani kila mwaka ifikapo tarehe 22 mwezi Machi. Wiki ya maji ni fursa maalumu ya sekta ya maji nchini kujitathmini kwa kujilinganisha na nchi nyingine duniani katika kukabiliana na changamoto zinazoikabili sekta ya maji. Hii ndiyo maana Wizara ya Maji imekuwa ikihakikisha kuwa huduma za maji safi na salama zinakuwa za uhakika kwa wananchi. Wizara ya Maji imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya maji kwa kuzisimamia mamlaka za maji ambazo zimekuwa zikitekeleza miradi ya maji kwa fedha za ndani, nje, pamoja na kusimamia miradi mikubwa ya maji na ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali. Wananchi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinufaika na miradi hii, huku unafuu wa huduma na mikopo nafuu ya huduma za maji yakiwezesha ufikiwaji wa malengo ya wizara na milenia kwa ujumla.
Sasa mwaka huu tumeyapata haya maji tunaletewa, tunashukuru. Kama inatusaidia hasa tukipata maji tunatoa shukrani kwa kujua tuna miaka chungu nzima hatujapata maji.
Mwitiko wa wananchi kupewa huduma nao umekuwa mkubwa kwa kiasi chake, huku wengi wakifurahia kunufaika na huduma hizi za maji.
Niseme mpaka leo tangia wameanza kuzika mabomba na mpaka kutuita kukaa mkutano na sisi kama mabalozi wa nyumba kumi kumi na kuitikia wito wao na baadaye kuambia wananchi wetu katika kila maeneo, na wananchi nao wakaitikia wito kuanza kwenda kuandika majina yao serikali ya mitaa na kuanza kupata hii huduma.
Ambao maji yatakuwa yanaingia kwa gravity kutoka kwa njia ya ikiwa.
Nao wahandisi wa maji wanaosimamiwa na wizara wapo njiani wakati wote kutekeleza miradi na kusimamia miradi mbalimbali ya maji inayotekelezwa na iliyotekelezwa katika kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma safi na bora za maji.
Kwa hiyo huu mradi unahudumia kata tatu. Kuna miti mirefu ambao kule tulikotoka, huku ni upande wa Kiwalani. Kwa hiyo ndio bomba ya inchi 6 hii tupo katika kutekeleza, tunailaza kuelekea Kiwalani.
Mitambo mbalimbali ya maji nayo pia imekuwa ikishinikiza na kushamirisha upatikanaji wa huduma za maji kutokana na umahiri wake kwenye uzalishaji wa huduma za maji.
Tunapeleka 180,000 kwa siku, 170 na kitu kwa siku, kwa sababu 196 tukipeleka, miundombinu iliyopo bado haiwezi kubeba maji tunayoyazalisha yote haya. Kwa hiyo bado kuna mitandao mingine inabidi uongezeke ili wateja wawe, watumiaji wa maji wawe wengi.
Tangu mwaka 77 niko jiji la Kiwalani hili, na kujenga nimejenga mwaka 83, lakini Sikupata maji mpaka mwaka huu 2018 ndio nimepata maji ya DAWASCO. Nashukuru sana kwa msaada wenu wa DAWASCO. Kwa muda mrefu kilio cha maji Kiwalani ilikuwa ni shida sana maji.
Wizara ya Maji mbali ya kuhudumu vyema katika halmashauri za majiji kwa kupitia mamlaka zake za maji, lakini pia inahudumu halmashauri za miji midogo pamoja na kutekeleza miradi ya maji kwenye vyanzo ikiwemo Ziwa Victoria na kwingineko.
Ya, hapa tuko eneo la Nyahiti, ni karibu na Ziwa Victoria vile vile ni eneo la mtambo wa kuzalisha maji pamoja na kutibu ili kuhudumia wakazi wa Misungwi.
Baadhi ya wakazi walisumbuka kwa muda mrefu na huduma za maji, huwezi kupima furaha yao. Kama mzee huyu anasema kwa lugha ya Kisukuma kuwa maji yamekuwa treated na ni matamu na furaha yake.
Tuna hakika kwamba tutapata maji safi ambayo yatakuwa yamekuwa, nizungumze Kisukuma kwamba yatakuwa treated, yani watakuwa wameweka madawa. Kwa hiyo tutakunywa, tutapata maji safi ambayo tu unakunywa mtu unakuwa na afya, hamna haja ya kusema kwamba uchemshe sijui uwe wadudu.
Mwanamama huyu ni miongoni mwa wale waliokuwa wakisafiri umbali mrefu kutafuta huduma za maji, na hapa ana furaha baada ya kupata huduma kwenye eneo lake.
Kwa kweli sisi Magu tulikuwa na shida ya maji ni miaka mingi, na sasa hivi tunaona ni maajabu. Wamama tulikuwa hatulali, saa 9 huko kitandani umeshaenda kufuatilia maji.
Wizara mbali ya kusimamia miradi ya maji safi, pia imekuwa mstari wa mbele kwenye kusimamia miradi ya maji taka na ambayo imekuwa na faida lukuki kwa wananchi na wakazi wa baadhi ya maeneo yenye huduma tata za maji taka.
Mradi huu tumefurahi kwa sababu tulikuwa na shida kama ninavyoniona. Kupandisha kuja hapa ni shida, lakini tunafurahi kwa sababu Mungu ametuona katika shida yetu.
Na hapa katibu mkuu wa Wizara ya Maji anafafanua miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikitekelezwa na namna ambavyo imekuwa ikitekelezwa kwenye aina tofauti tofauti za vyanzo vya maji.
Vile tunawekeza miradi chini ya ardhi, na katika bajeti ya mwaka huu tumeainisha miradi ambayo inatumia maji juu ya ardhi na miradi ambayo inatumia maji chini ya ardhi. Kwa mfano, nikupe mfano, pale Arusha tuna mradi wa bilioni 600. Mradi wote huu hautumii maji juu ya ardhi, unatumia visima zaidi ya 50, lakini vyote ni visima ambao ni juu ya ardhi. Kwa hiyo kuna sisi serikali tunafanya vyote, maji chini ya ardhi pamoja na juu ya ardhi, na bahati nzuri nchi yetu imebarikiwa na vyanzo vya maji katika sehemu zote hizo mbili.
Naye naibu waziri hapa anatoa wito kwa vijana hasa mara baada ya kupata elimu, huku akiwataka kurudi na kurudisha fadhila kwa jamii ambayo imewalea na kuwasaidia kwenye mambo mbalimbali kwa kuwapa huduma mbalimbali, hasa huduma za maji.
Tutumie taaluma tulizokuwa nazo, tutumie nguvu tulizokuwa nazo, vipaji tulivyokuwa navyo katika kuhakikisha tunawasaidia wananchi waliokuwepo vijijini. Na sisi kama viongozi tutawapa ushirikiano, lakini kikubwa sisi hatutowakwaza na nyinyi msitukwaze. Kwa hiyo yote ambaye atakayetukwaza hatutosita kumchukulia hatua, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanaweza kufanya kazi. Lakini kikubwa tusifike huko. Lazima mkubali kubadilika katika kuhakikisha tunatumia taaluma tulizosoma katika kuhakikisha tunawasaidia Watanzania.
Usimamizi madhubuti ni miongoni mwa mambo lukuki ambayo yamekuwa yakiangaziwa na yamekuwa na matokeo chanya kwenye miradi ya maji.
Unavyojua mji wa Kibondo una changamoto kubwa ya maji. Sasa hivi uko asilimia takriban 29, na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tumepanga kwamba miji mikuu yote ya wilaya ifikapo mwaka 2020 ifike asilimia 90.
Sasa kwa kujenga mradi huu ambao pale pana kisima, hapa tunajenga tank, alafu utapeleka kwenye matangi makubwa yaliyoko juu, utatupeleka mpaka kwenye asilimia 56.
Dhamira yetu ni kuhakikisha rasilimali za maji zinasimamiwa, zinaendelezwa na zinatumika kwa njia endelevu na shirikishi ili kukidhi mahitaji mbalimbali kwa kuweka mfumo madhubuti kitaasisi wa kusimamia rasilimali za maji na kuboresha miundombinu ya usambazaji wa maji safi na uondoaji wa maji